Hivi mama, ushakutana na changamoto zipi katika malezi ya watoto wako? Au hatuna mtoto? Hatuna. Wewe unatamani mtoto wako aje kuwa nani?
Mm?
Mwanao unapenda aje kuwa na michezo ipi? Akipende nini sana yani na asikipende nini sana?
Au mwigizaji.
Au mwigizaji?
Mm.
Kama nani? Anakuona pale, unajua ukimtaje labda yoyote anaweza tukatafutana baadaye tukaishi. Wewe hamna mwigizaji unayemjua? Kweli?
Mm.
Ah, basi bwana, huyu mtoto wake atakuja kuwa kama Lichi. Mtoto wako lazima aje kuwa mtangazaji. Amini usiamini. Officer, nishapata bless.
Hamna.
Kwa nini wasiwepo?
Sijui wenyewe.
Sema tusiwawekee kikao mwanangu. Hawatupi hela wala nyekundu tuongo. Hivi mwanangu ukikutana na mtu anakwambia eti wewe mwanangu wewe unajikuta sana, yani unajikuta wewe ndo mwenyewe yani mjini hapa. Unamshauri nini? Unamwambia nini sasa ili umjibu mwanangu akuone wewe mwenyewe una maisha yako?
Kama wewe mtu kama unamkaushia tu.
Sasa ukausha si ndo maneno yanazidi chief.
Hamna, wewe ukawa unaendelea unapiga, wewe unamkaushia tu, ukawa unaendelea sana unapiga.
Wewe unapiga makofi.
Eh.
Hasa hapo hiyo kesi chief. Tusipende kupigana pigana mjini hapa. Tutakuja tafuta kesi ambazo hazituhusu, uongo?
Kweli.
Sema fresh mwanangu. Ngoja nizungumze na chief mwingine. Oa boss vipi?
Salamu.
Wewe mwanangu wewe ukikutana na wauni wa aina hiyo unawaambiaje hao?
Kwa mimi huwa nawapotezea siku zote.
Unawapotezea?
Ndio.
Asi waga tunakuwa don't care sana.
Yaani kama watanichanganya.
Udiga sasa yeye waga ajali mzee. Yaani adili na nyinyi yani naona kama mnamchanganya mnamvurugia maisha. Chief, mimi nazidi kuwakumbusha wanangu makodi kama haya hapa Chidi Classic pamba kali tunakuwa tunamalizana nao. Wanangu wewe unatumia smart ya?
Hamna.
Hauna? Ah mzee turudi tumia smart mzee. Unajua smart inapatikana YouTube kule. Inabidi tuwe na smart tuishi tu subscribe kabisa.
Yeah.
Insta nini, my FB kule wote tunaishi kule. Au sio?
Hakuna.
Bless mwanangu, siku njema. Baridi. Wanangu mimi nazidi kuwakumbusha tu tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Be Smart Television. Mjini kuna mengi mzee, usikubali upitwe na mambo ya mjini hapa. Tukae kitaalamu tu, hakuna namna. Sasa tutafanyaje sasa? Oh bro, alo faza vipi? Kama kaa. Ah bro, nimekuta
Mbona mnakuja bila ridhaa yangu? Mbona mnakuja bila ridhaa yangu?
Ah, tukikweli tu tumeshindwa kuja, tumeshindwa kutoa taarifa.
Basi sihitaji kuongea kwa sasa.
Ah, utaji. Fresh basi, haina tatizo wala nini. Tunaishi tu. Oh chifu, inakuwaje?
Swali ni aje?
Kama kaa.
Poa, niambie.
Ah mwanangu tumekutana na mikausho kati hapo.
Hapo nani?
Hatari sana mwanaume.
Hapo eh.
Biashara zinaje? Mwanangu jina lako nani?
Naitwa Amfley Geoffrey.
Humphrey
Geoffrey.
Geoffrey.
Niambie.
Hivi mwanangu ungepata nafasi ya kukutana na wanyama, hivi mnyama gani wewe unahisi angekuwa rafiki yako?
Simba.
Eh?
Simba.
Kwani simba sasa?
Simba sababu zina pande mbili.
Eh?
Kuna pande mbili, kuna timu na mnyama kama mnyama. Wote nawapendaga.
Ah, kwa simba angekuwa mshikaji wako.
Hapo furaha sana.
Kibishi. Niga inamkubali simba hii. Haina namna sasa, tutafanyaje sasa? Tutafanyaje sasa na simba kashapenda. Kwa tuzo tutafute wasela wengine, tafute mtaa. Sisi tuko mtaa kwa mtaa. Chef, officer. Oh, inakuwaje?
Kama kawa na da fiti kabisa.
Fiti mwanaume. Mwanangu wewe mpambanaji sana.
Kabisa.
Tutaje majina yetu twende mjini chapo.
Kid Milaj Kumal.
Kidi Milaji Kumari, niga ina majina ya kizungu hii ya Kivietnam na ya Kihindi humo humo, uongo?
Mimi mwendo wa mashariki si unajua, mtu wa pwani.
Mwanangu wewe sasa ungekutana na nafasi ya wale wanyama wale wa porini wale. Sijui simba, sijui swala, sijui chui. Hivi wewe mnyama gani angekuwa anaongea angekuwa mshikaji wako?
Mimi angekuwa Simba tu mwanangu.
Kwani simba?
Kwa sababu Simba tu.
Yaani simba, kwa nini sasa awe simba?
Simba si unajua mnyama mkali, kwa hiyo Simba ndo kila kitu.
Wewe wanao sana wale wakali wakali sana.
Wakali wale sana.
Ah, basi simba atatuua sasa rafiki yangu. Kila mchizi anamkubali simba. Simba itatuua sasa. Sisi tuko kitaa wanaume, ngoja tuendelee kufight. Tafute maninja wengine. Oh chief, njoo, njoo, njoo mwanaume. Njoo time, njoo time. Oh, inakuwaje? Kama kaa. Mwanangu unaitwa nani?
Kelvin.
Nani?
Kelvin.
Kelvin, sogea huko mwanangu. Sogea, angalia huko tuende mjini, angalia huko, angalia huko tuende mjini. Unaitwa Kelvin? Unafikia wapi wewe?
Kokoto.
Eh?
Kokoto hapa.
Gogoto. Mwanangu hivi wewe mwanafunzi, uongo? Hivi shuleni somo gani wewe ulipenda?
Nalipenda hisabati.
Ambao ulipende, geukia huko, geukia huko.
Basi nipende jiografia.
Jiografia. Kwa hiyo jiografia wewe ulipenda. Kipi ukipende kwenye jiografia?
Ya, mambo mengi tu.
Mambo mengi sana, kuna malamani mle, sawa, kipi ukipenda?
Sasa kwenye malamani lamani ya kwanza kwa nani haya?
Haina tabu. Bado tuko mtaani wanangu. Mimi napenda kupiga story na wananchi. Tunatembea, tunatafuta mmoja mmoja. Tutampata wewe wewe, tunapiga naye story. Tutafanyaje sasa? Twenzetu mjini wanangu. Twenzetu mjini. Oh, wanaume inakuwaje? Tuzungumze na mchezo. Oh, inakuwa sana.
Fresh. Ibla.
Nani kubali wizi? Kwa mfano kuna mshauri.
Acha wizi.
Ache wizi. Haina noma. Huyu jamaa akikutana na mwizi anamshauri aache wizi. Akikutana na mwizi anamshauri aache wizi. Hapo tuendelee kutafuta wengine hapa. Ngoja tutafute kitai hapa.
Tunaishi.
Nimekutana na nyimbo za dini hapa wakubwa. Tunapenda sana dini.
Mimi ni Muislamu.
Waislamu.
Mimi napenda kaswida.
Kaswida. Tukikutana na kijana yeye ana kazi, anapenda maisha ya bure bure, tunamshauri nini?
Mimi namshauri afanye kazi.
Kazi ndo kila kitu eti.
Kazi ndo kila kitu, ila mimi sipendi kijana mwizi. Yaani mwizi mimi namchukia sana.
Mtu anakwamisha maendeleo yetu.
Sana tena anarudisha nyuma sana.
Ukikutana na mwizi eti adhabu gani utakuja kumpa ili asije kuufanya wizi tena?
Yaani mimi kwa roho yangu mimi naweza nikamtia tu kisu.
Kisu tu basi.
Aende akajutie mbele.
Lakini hapo nao mwenyewe unapata kesi mkubwa.
Naweza nikapata kesi kwa sababu, lakini mimi mwenyewe nakuwa nimejutia kuitafuta ile mali ambayo nakuja kuibeba yeye.
Hatari wanangu. Da. Yani wanapenda ushoga mwingi mjini hapa.
Mi kama kijana mwenzake nitamshauri kwa sababu anachokifanya sio kitu kizuri. Alafu na sio jambo jema kusema kweli. Kwa sababu gani? Tabia kama zile da huwa zinakata mzee, zinakata. Kwanza anakuwa sijui nisemaje yani. Ile inakata mzee. Sio poa.
Alo niga imeongea kwa uchungu sana wanangu. Mimi nachoendelea kuwakumbusha wanangu, tujaze sana pale, tuingie dukani kwa Chidi Classic pamba kali. Mwanangu makoti kama haya yako mengi, asikwambie mtu kitu babu. Wewe anakupendezesha. Officer attention kama mitatu nabonga naye. Wewe ukikutana na mchizi anakwambia eti Damas siku hizi fala tu.
Ah,
Unamwambia nini?
nachukulia poa kwa sababu kawaida tu.
Kawaida wewe kuwa fala.
So sio kwa kawaida. Yaani ni kama majungu tu. Kwa hiyo yaani nachukulia poa tu.
Hivyo wewe demu wako hutaki aje kuchepuka na mchizi gani? Yaani mchizi wa aina gani? Yaani mchizi wenye tabia gani hutaki yani demu wako apitiwe huko?
Wale mabisho bisho sana wale ambao yani wanajiona master star.
Hutaki.
Hazo sitaki mzee.
Kwa unataka demu wako apitiage na machizi ya kawaida tu.
Kawaida sana wale ambao yani da sijui nisemaje. Yaani ambao hawana ni umachino mwingi.
Umechino mwingi. Wanangu mwenye mimi demu wangu bwana. Sema tu si ambao hatuna tunaishi kitemi sana. Lakini ndio hivyo wanangu, still bado nawakumbusha Chidi Classic pambo kali wanatoa madude kama haya hapa. Mapullover ya kutosha, majacket ya kutosha. Officer, saa kama hizi hapa hizi ndo ziko nyingi mjini pale. Sendo za kutosha mzee. Rich Msafi, The Garden Voice, Caption Master, Rich mwenye akili nyingi, Msela, Mjisho, Officer. Still sina neno la kusema wanangu. Mimi ninachokubali kwamba mitaa imetulea. Mitaa si tunaipenda sana. Tuze tukachonge na wana wanangu. Mimi nakubali sana kitaa hiki ya Be Smart TV, Be Smart Television, Be Smart kila kitu mjini kwa sababu huwezi kuwa mjanja kwa uko smart. Oa. Inakuwa fit mjini Mwanangu.
Kama sana.
Tunaitwa nani? Mr. BN. Huyu ni Shayo Pambakali. Mwanangu sasa kuna mchizi anafanya mabling kama haya hapa. Ofisa anaitwa Chidi Mapenzi Classic. Hatari yule jamaa.
Nakubali.
Noma mzee. Sema nini? Mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Hivi mwanangu unawashauri nini vijana ambao wanaingia kwenye tabia za ushoga sasa hivi mjini?
Hiyo mara nyingi unajua inatokana na malezi pia. Alafu kitu kingine nadhani boarding pia naye inachangia. Unajua hizi shule za boarding pia ukitaka kufuatilia watu wengi ambao wameanza mambo hayo hasa hasa wanatokea kwenye shule za boarding, umeona? Zile kwa sababu wanakaa muda mrefu wa kukutana na mabinti na nini, kwa wanakuta wanajiingiza kwenye mambo kama hayo. Unajua kukutana vijana mkoa tofauti, si ndio, wenye tabia tofauti, wote wanakutanisha sehemu moja, kila mtu anakuwa ana akili zake na ana tabia zake huko kwao walikotoka. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri kiukweli.
Sasa ukikutana naye kwa mfano huyu hapa ta. Lakini huyu kuna mashoga wewe unawajua lakini ushakutana nao.
Labda yeah, of course ni kidogo.
Eh? Ukikutana naye unaweza ukamshauri nini sasa ili unamshauri nini mtu ambaye hapendi kusoma?
Mimi namshauri tuendelee kusimama.
Mwingine hapa. Oh baba nikwaje? Sana. Simama basi tuzungumze mwanangu. Mbona unakuwa na moto?
Ah, wewe.
Hey, nigga hazitaki. Tafute wengine, tafute wengine, tafute wengine. Faza hapa yupo. Mheshimiwa Shwari.
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa.
Niambie.
Tunatoka kwenye changamoto, tunapambana.
Kama kawaida tunapambana na hali zetu kama ulivyosema.
Hivi blaza, wewe kazi gani mjini hapa huwezi kufanya?
Kiujumla kuna kazi ambazo watu hawawezi kufanya.
Kama ipi huwezi? Yaani wewe hutaki kuja kuifanya kabisa.
Eh? Kazi ambayo sitaki kuja kuifanya, kusikia mimi naishi sijui oh, shoga sijui nini, ndio kazi ambazo wengine wao wanashirikiana nazo, lakini mimi siwezi kufanya kazi kama,
Shoga wewe.
siwezi kuongelea chochote.
Bora achana nao kabisa, shobo nao.
Na yani sitaki shobo nao, kwa sababu najua hata nikisimama nizalilisha.
Hakuna namna sasa. Tuzetu mtaa, tuendelee kuchonga na kitaa. Tuzungumze. Mitaa imetulea sisi. Mitaa inatulea, mitaa inatulea. Bado tuko mtaani wanangu, tuendelee tukae kitaalamu wazee. Tupige story mbili tatu. Oa chifu. Naona wana. Mimi nikiona tu wanangu, mimi wanangu nawajuaga unajua. Nikiona tu mwana namjua huyu mwanangu. Chifu vipi?
Kama kawa mwana.
Safi. Naona tupo mjini sasa.
Fiti. Tupo tunapiga mwanangu.
Mwanangu tunaitwa nani mwanangu? Nije za mitaa inataka ikujue sasa.
BK au unaweza kaniita Apple Boy, nayo safi tu mwanangu.
Epo boy, mwanangu hivyo wewe mishe gani wewe hutaki wauni wakuletee kabisa? Yaani unaona wakikuletea zile mitikasi unaona wauni wananiletea ushubwada.
Mimi mtu asije akaniletea uchawi yani kwenye harakati zangu mtu akaniletea zile propaganda inamaanisha uchawi uchawi ule snitch inamaanisha.
Uchawi uchawi nini?
Simtaki, ni kama mchawi.
Ah, hutaki zile mambo.
Hizo mambo mimi mtu yoyote hata mimi hata mwenyewe upendi mtu akakuletea uchawi kwa kitu chochote kile, sio poa.
Live. Live mwanangu, wachawi bwana hatutaki.
Baridi mwana.
Nakubali Musa. Safi mwanangu, wachawi hatuwataki kabisa, tunakanyaga kanyaga. Wachawi nyinyi mwanangu, nyinyi tafuteni kazi za kufanya bwana. Tafuteni kazi za kufanya. Ngoja tafute mwanadada mmoja tupige naye story sasa. Nishamisi sana kuchonga na kina dada. Alo sister, nakutaka wewe, nakutaka wewe. Masista hawataki kabisa, masista hawataki kabisa. Alo sister, nataka kuongea na wewe one time please. Alo, utakuja kufa.
Alafu mnada leo kiboko leo. Huu mnada leo kiboko ndugu yangu.
Sasa ngoja nimekutana na watu bwana. Mheshimiwa vipi?
Ah, mwanangu poa poa.
Mnada kiboko eh?
Huu mnada bwana kwa kweli ni mzuri sana. Ni mzuri sana yani ndugu yangu.
Wewe unawazungumziaje watu ambao hawataki kufanya kazi bwana? Waje hata mnadani wajichanganye wauzeuze vifaa hapa au.
Waende hata shambani kulima kama hawezi kujichanganya kwenye mnada hapa, waende shambani. Huu ne jamaa yangu.
Oya we ukikutana na mchizi anakwambia eti hapa mjini bila connection yaishi, unamwambiaje?
Ah, huo ni hiyo ni itikadi tu za watu binafsi.
Za watu binafsi.
Yani sio kwamba kila karibu. Karibu. Magimbi hapa 700 700, 500, 700, hapa 1000 moja.
Unamjibu sasa bila picha.
Hapo.
Kwa chifu?
Hapa bana, maisha haya bila kazi huwezi kuishi siku zote.
Hatuishi.
Hatuishi yani. Bana.
Bila kazi hatuishi.
Hatuwezi kuishi.
Live basi chifu bwana, bila kazi hatuishi. Tutafanyaje sasa bwana? Kazi ndo msingi wa kila kitu wanangu. Kazi ndo msingi wa kila kitu. Bila kazi wanangu watoto boy, tutafanyaje sasa mjini? Chidi mapenzi, Chidi classic. Kanivalisha mnyama mwana hivyo waka hivi. Niko mtaani bwana, twenzetu. Mwanangu bado mimi niko mtaani, natafuta wana wa kupiga nao story mbili tatu. Tafuta wana, tafuta wana, tafuta wana. Niga hii hapa nishaikamata. Oa chifu, inakuwaje mwanaume? Sana, njoo hapa, njoo hapa tuzungumze fiti.
Fit.
Mambo yanaenda.
Yanaenda fresh.
Maisha unaona mwanangu mjini hapa, maisha magumu, jua linawaka sana, hamna hela.
Ya kawaida tu wastani.
Ya kawaida.
Fresh.
Mwanangu ukikutana na mtu anakwambia eti yeye kwenye maisha yake yote hajawahi kukutana na changamoto, unamshauri, unamwambia nini?
Hakuna maisha ambayo hayana changamoto. Kila maisha yana changamoto.
Anatudanganya.
Huyu muongo kabisa.
Ah, wewe hivi kitu gani unataka kuja kukutana nacho kwenye maisha yako?
Kukaba ulevi, usizi.
Uzizi wewe hutaki?
Sitaki kabisa.
Kwa hiyo ukikutana na machizi wale wazinzi sana unawaambia nini?
Wale nawapa tu ushauri.
Unawaambiaje?
Nawapa tu siri za mafanikio kwamba wapambane, wafight, watafaulu.
Wazinzi hao. Halo wanangu wazinzi, mpambane. Mtafute maisha. Oa chifu, twenzetu mtaa tukazungumza na wananchi. Ngoja nimtafute sama chizi. Oh wadogo, njoo one time, njoo one time, njoo one time, njoo one time, njoo one time. Oh, unaitwa nani?
Hello Jimmy.
Unaitwa Jimmy.
Jimmy.
Jimmy, YouTube inapatikana mkoa gani?
Ah, YouTube inapatikana mtandaoni.
Mtandaoni tu. I take 5 now mwanangu. Umetia kizazi sana. Ngoja tafute wengine wanangu, tafute mwingine, tafute mwingine, tafute mwingine. Faza hapa. Mheshimiwa, shikamoo. Hey, Faza bwana kavimba bwana. Faza hataki mazoea kabisa. Faza hataki mazoea. Ngoja nitafute niga hii hapa hii. Oh, Abisho. Njoo one time, geuka hivi tuende mjini sasa. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa fit.
Kama kawa.
Ah, tuangalie kamera kule juu.
Fresh.
Mambo yanaenda. Waziri wa michezo sanaa Mheshimiwa Mwakyembe.
Yeah.
Hivi utamshauri nini?
Siwezi kumshauri chochote kwa sababu mimi mtu mdogo mimi.
Ah, ndio umepata nafasi, mshauri chifu.
Hmm? Blaza hapo. Nenda mbele bwana blaza.
Mwanangu wewe hadi kumshauri mtu hujui.
Inategemeana tumeanzia wapi?
Ah, tutashindwa sasa mwanangu, tutashindwa sasa. Kama hata kushauri watu hatuwezi. Tutashindwa.